E bwana, mambo vipi? Katika pitapita zangu mtandaoni nikakutana na hili swali, nikaamua na wewe leo nikuletee ili uweze kutupatia idea, ili kuweza kuwasaidia watu wengine, lakini pia na wewe uweze kujifunza kutoka kwa watu wengine. Swali liliuliza, ni biashara gani ulianza na pesa kidogo na inakulipia bills zote, saidia wengine. Bila shaka kuna biashara unaifanya inakulipia bills, lakini bila shaka unatamani usikie kutoka kwa wengine walianza na biashara gani ambazo zinawalipia bills. Nikisema bills mnafahamu kwamba anapata chochote kitu ili kuweza kuendesha maisha, kulipa kodi, kulipa nini, maisha yaweze kusonga. Sasa tukianza na msemaji wa kwanza ambaye ndio aliyeuliza swali, akasema biashara ya juisi inalipa sana. Hilo friji lako acha kuwekea kutunzia wali maharage tu, jiongeze. Akaandika hapo mtaji embe. Siku hizi zina bei 3,000, huku kwetu 500 moja. Parachichi 3,000, passion kilo moja 4,000, sukari kilo na nusu 4,200, tangawizi na iliki 500, umeme 1,000, nauli 1,000, nandi kwenye mabano akaandika ladha 1,500, hatumii mara moja mpaka mara tano, ameandika hapo. Akaja akaandika dumu la lita 5 linalotoa glasi 18, ukiuza glasi 500 dumu moja 9,000, ukiuza glasi 1,000 dumu linatoa glasi 12 sawa na 12,000. Mtaji 18,200, mimi nauza 1,000. Madumu matatu 12,000 mara tatu 36,000. Akapiga 36,000, akatoa mtaji wake 18,200, akapata 17,800, ndio faida yangu. Ukiuza 500 hapo lingeongezeka dumu juisi nzito hiyo, ungekuwa na dumu 4, manake anachukua 9,000 mara 4 36,000, faida unaipata ile 17,200. Akasisitiza juisi inahitaji usafi. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unatamani ufanye hii biashara na una friji, basi angalia hapo, pata ABCs, kisha na wewe jifunze jinsi ya kutengeneza juisi fulani, kisha anza kuuza. Lakini mtu wa pili, biashara ambayo alianza kwa mtaji mdogo na inamlipia bills, akasema biashara ya nguo za mtumba za kike sijutii kuifanya, ila usianze na balo, anza na kupointi moja moja, fuatilia wanaouza jumla na rejareja, hata kwangu. Maana hapa anajitangaza yeye mwenyewe sasa. Au sehemu yoyote walio waaminifu, chagua kali, posti, lipia matangazo, tumia picha zao hao hao, sio mpaka upige picha mwenyewe. Tangazia watu wako wa karibu. Kila kitu ni nia na kuthubutu. Inshallah utakuja kunishukuru. Niko na mwaka wa 3 kwenye hii biashara, kwa kweli sijutii. Ndio zaidi nafikiria jinsi ya kukua zaidi. Haya, mtu mwingine akaja kusema mtumba viatu, mtumba nguo natembeza, na mtu akinipa oda nampelekea. Mungu ni mwema kwa kweli. Lakini mtu mwingine akaja kusema wapambanaji nawapa dili moja na inatakiwa ufanye kwa mwaka mara mbili kama mimi ninavyofanya, utakuja kunishukuru. Viatu vya shule, andaa mzigo mapema, uza Januari na Juni tu. Hiyo ni kodi, faida ni mara tatu ya mtaji. Mzigo usiemee hayo masoko unayojua wewe, kuna machimbo ya bei cheap. Manake ukitaka ufanye biashara ya kuuza hivyo viatu kwa ajili ya wanafunzi shuleni, itabidi ufuatilie ujue unapata kwenye machimbo yapi. Lakini mwingine akaja kusema mwenye mtaji afanye biashara ya magodoro, ina faida sana. Mtaji hata kuanzia milioni 2 unaanza. Yaani nimefanya hiyo biashara kama miezi 6 hivi, niliajiriwa. Yaani ukiweka godoro kadhaa na mito na neti ina faida sana. Mfano ukiuza godoro moja kubwa kama nchi 8, faida ina range kwenye 50,000. Sasa ukiuza godoro 2 kwa siku, hiyo mito maua, faida ina range kwenye 4,000. Yaani hapo hela ipo. Mimi frame niliyokuwa nauza ilikuwa na godoro, maneti, mito, masofa, bed sofa na makabati. Hivyo nimejifunza, nina uzoefu, nina connection, bado mtaji tu. Hapo inshallah Mungu akipenda nitakuja kufanya huko mbeleni nikipata mtaji. Lakini pia mtu mwingine mchongo ambao anamuingizia pesa na kumlipia bills akasema uuzaji wa urembo wa wanawake kwenye mabara katika cheni, hereni, Brussels. Akasema sahihi nauza jumla na rejareja. Maana yake yeye alianza kwa nini? Alianza kwa rejareja. Lakini mchangaji mwingine akasema ushauri wangu, fanya kitu kilichokuwa moyoni mwako utafanikiwa, usifanye kwa kuwa fulani anafanya. Hata ningekuwa mimi ningekushauri hicho kitu. Siku zote ukitaka kufanya biashara, angalia kitu kilichopo kwenye jamii unayozunguka, demand iliyopo kwenye jamii unayozunguka kwamba nini wanahitaji, alafu angalia na passion yako kwamba wewe unapenda kitu kipi. Baada ya kujua hicho kitu, unganisha ile demand iliyopo kwenye jamii iliyokuzunguka na wewe angalia nini unapenda. Mwisho wa siku jifunze kwa wale wanaofanya kitu kama hicho, aidha maeneo yako au hata sehemu nyingine, na wewe anza kufanya kwa udogo. Mwingine hapa pamesema mitumba ya nguo za kike za kupoint zilinitoa sana, namshukuru Mungu. Haya, mwingine akasema uuzaji wa dagaa nyama nono, alhamdulillah. Kwa hiyo itabidi ujue dagaa nono, wale dagaa wa mwanzo utakuwa unawapatia wapi mwisho wa siku, na wewe anza kufanya biashara, usikae kizembe. Haya, mwingine akasema shifoni za wadada. Nadhani wadada hapa mtakuwa mnafahamu shifoni ni nini. Kama hufahamu basi waulize marafiki zako, watakwambia shifoni ni nini. Nilianza na mtaji wa 30,000. Niliingia sokoni nikanunua shifoni pisi 15 kila moja 2000. Nikazipasi vizuri, nikauza kila moja 5000. Nashukuru Mungu sasa hivi nachukua hata pisi 30. Kwa hiyo ndio hivyo, anazidi kuendelea, anazidi kuongeza idadi, anazidi kupata wateja zaidi. Ni kesi unakuwa unavutiwa nayo hiyo biashara, unaweza ukaifuatilia inafanyikaje, na mwisho wa siku na wewe ukaanza kuifanya. Lakini mwingine anasema biashara ya nguo za ndani nilianza tangu mwaka 2022 na mtaji mdogo wa 30,000. Haikuwa rahisi, lakini nilipambana hadi sasa nina mtaji mkubwa. Nilikuwa naagiza mzigo Kariakoo, lakini sasa hivi mtaji umekua, naagiza kutoka China, zikifika TZ nauza babales jumla pamoja na rejareja. Ni biashara nzuri, inauzika mahali popote na muda wowote, haina msimu na kupata faida ni uhakika. Kwenye hii comment niliyosoma, kitu nilichovutia ni kitu kimoja tu aliposema haikuwa rahisi lakini nilipambana. Kwa hiyo in case unafanya biashara yoyote ile, usitegemee itakuwa rahisi, lazima upambane, uteseke mwanzoni, lakini baadaye ukishatengeneza wateja wako, basi unakuwa unajitengenezea faida karibia kila siku. Hakuna biashara ambayo unaanza tu inakuwa nyepesi. Lakini mtu mwingine anasema biashara ya chakula, ukiwa kwenye watu sahihi, hasa wajenzi au garage au madukani ambapo wanategemea chakula cha kununua yani. Mwingine akaja kusema mataji hata 40,000 tu unaanza, unaweza kuchukua pisi 12 kwa kuanzia ukawa unauza 6,000. Kesho kubandika sio kukopesha 9,000 au 8,000. Mtu akimaliza pesa unampa bidhaa yake, ina faida sana. Na pete dazani unauza bukubuku. Ukihitaji njoni kuuzie. Haya, maana yake akawa anajitangaza hapo. Mtu mwingine akaja kusema kwa anayejitafuta, kama upo da, uza juisi za matunda, uji na maziwa na vitafunwa, chapati, vitumbua, hasa maeneo ya Kariakoo na Karume. Itakusaidia kulipa kodi, chakula na utapata akiba kidogo. Lakini pia mwingine akasema biashara ya urembo wa kike kama cheni, hereni, saa za kike na perfume. Mwanzo nilikuwa naogopa mno, lakini alhamdulillah nao inanifanya naishi vizuri. Haya. Mtu mwingine akasema mimi nauza miogo, nalipa mchezo kila siku 10,000. Anauza miogo, sijui anakaanga anachemsha, ila kila siku analipa mchezo shilingi 10,000. Kwa hiyo na wewe kama unapenda hiyo biashara unaweza ukaijaribisha. Lakini mwingine huyu wa mwisho kwenye comment section siku ya leo anasema mashuka haya ya special yanalipa sana, unaweza ukaanza na mtaji wa kawaida tu. Kwa hiyo mimi naweza nikakupatia maoni kwamba kwa kawaida kwa hizi comment tulivyozisoma hapa utakuja kugundua kitu kimoja kwamba biashara ambazo watu wanafanya si biashara special sana kwamba pengine mtu akodi frame, akodi duka, hapana. Na biashara ambazo tunazidharau kwa macho tunaziona za kawaida kawaida, kumbe ndo ambazo zinaingiza pesa nyingi sana. Simuona kama huyu anakwambia anauza miogo tu, lakini kila siku analipa mchezo shilingi ngapi? Shilingi 10,000. Maana yake anauza, anapata faida hata zaidi ya hicho kiasi. Kwa hiyo kupitia hizi comment na mimi pia umejifunza na wewe, lakini naomba na wewe sehemu ya comment hapo chini uniambie ni biashara gani ulianza na pesa kidogo na inakulipia bills zote, ili uweze kusaidia wengine ambao wataipitia hiyo comment yako. Mimi sina la ziada kwenye video hii, tukutane wakati mwingine na kwenye video nyingine tena. Asante.